Ndugu wananchi, tarehe 3 Machi 2022 nimepokea taarifa rasmi kutoka ofisi ya Shirika la Afya Duniani WHO Tanzania kutoka kwa dada Tigest ikielezea. Sasa hizo ni taarifa rasmi kwamba WHO anatufahamisha rasmi kwamba kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya manjano nchini Kenya katika kaunti ya Isiolo. Kaunti ya Isiolo wanasema ipo upande wa kaskazini mwa Kenya. Na taarifa hiyo ilieleza kuwa mgonjwa wa kwanza mwenye dalili za ugonjwa huu alipatikana mnamo tarehe 12 Januari 2022 na hadi kufikia tarehe 3 Machi 2022 kulikuwa na jumla ya wagonjwa 15 na vifo vitatu vilivyotokana na ugonjwa huo. Lakini sisi tukaenda sasa, baada ya kupata barua ya WHO, tukarudi kwenye mfumo wetu wa ukusanyaji wa taarifa za magonjwa yaliyopewa kipaumbele. Tukaangalia katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kama kuna taarifa za au viashiria vya mgonjwa ambayo ana dalili hizo za ugonjwa wa homa ya manjano. Habari njema ni kwamba hapa nchini kwetu taarifa za kipindi cha miezi mitatu iliyopita katika mfumo wetu wa ufuatiliaji wa magonjwa yanayopewa kipaumbele wa Integrated Disease Surveillance and Response System zinaonyesha kuwa hapajakuwepo na taarifa zinazoashiria kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya manjano. Vile vile katika kipindi hiki mfumo wetu wa taarifa ya ufuatiliaji wa tetesi za magonjwa, tuna mfumo pia wa kufuatilia tetesi za magonjwa, haujaashiria kuwepo kwa dalili za ugonjwa huu katika nchi yetu. Hata hivyo, ninatumia fursa hii kutoa tahadhari kwa umma ili kuweza kuchukua hatua na kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini kwetu. Kwa hiyo kilichonileta mbele yenu pamoja na mkurugenzi mkazi wa Shirika la Afya Duniani ni kutoa tahadhari kwa wananchi kuhusu uwepo wa ugonjwa wa homa ya manjano katika nchi jirani ya Kenya, na hivyo tunawataka Watanzania kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauingii katika nchi yetu. Ugonjwa wa homa ya manjano husababishwa na virusi ambavyo huenezwa na mbu aina ya Aedes kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na vile vile kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo mnyama, binadamu, binadamu ukiwa nao, kwa hiyo mbu yule akimuuma mwenye ugonjwa na wewe ndio anaweza kukuambukiza. Na watu wanaofanya kazi kwenye misitu ndio huweza kuambukizwa kwa kung'atwa na mbu ambao hupata vimelea vya ugonjwa huo kutoka kwa wanyama wa porini kama nyani. Vile vile ugonjwa huu huambukizwa kati ya mtu na mtu pindi mtu mwenye virusi hivyo anapoumwa na mbu kama nilivyosema, na hatimaye kueneza kwa mtu mwingine. Dalili za ugonjwa wa homa ya manjano ni pamoja na homa, kuumwa na kichwa, maumivu ya misuli pamoja na mgongo, mwili kutetemeka, kupoteza hamu ya kula, kusikia kichefuchefu na kutapika, mwili kuwa na manjano, kutokwa na damu sehemu za wazi kama mdomoni, puani, machoni na tumboni, na wakati mwingine damu huonekana kwenye matapishi na kinyesi. Na ugonjwa unapokuwa mkali, figo hushindwa kufanya kazi. Kipindi cha kuonekana kwa dalili za ugonjwa huu ni kati ya siku 3 hadi 6 baada ya kuambukizwa. Na ndugu wananchi, kupitia kwenu wanahabari, ni kwamba ugonjwa wa homa ya manjano hauna tiba mahususi. Yaani huwezi kusema kuna dawa ya ugonjwa wa homa ya manjano. Ila mgonjwa aliyezidiwa huhitaji huduma ya karibu, ambapo mgonjwa anatibiwa kutokana na dalili zilizojitokeza. Kama ni homa, utatibiwa homa. Kama ni kichwa, kama ni maumivu, kwa hiyo zitatibiwa zile dalili.
Lakini mara nyingi matibabu yanahusisha utoaji wa dawa za kushusha homa na kupunguza maumivu au kuongezewa maji mwilini kwa kunywa au kuwekewa drip.